Sikilizeni.
Nina vyeo vingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sasa na ni mbunge. Kwa hiyo yaani kutoka upande apange safu sijui mwenyekiti wa wilaya sijui nini, no, labda ndio nimekufa.
Mm.
Hakuna mtu atakayepanga, tutaweka viongozi wanaotakiwa kuwa viongozi, ikiwepo mimi mwenyewe kwenye kamati ya siasa.
Mm. Mm.
Mpuzi mpuzi tafyeka asubuhi tu, huyo hafai, tunaondoa.
Na okay.
Niona kutakuwa na mjadala mjinga mjinga yote anayegombea atakatwa pale pale. Alafu kuniambia mtu atakuja gombee apambane na mimi eti kwa sababu jimbo ni kubwa, aje tu.
Mm. Mm.
Brother, mimi ni mafia, yaani ulikuwa unijui mimi ni mafia, sio mafia.
Mm.
Na hapo ameniongezeka nafasi ya kuwa mbunge, balaa lake ni kubwa.
Mm. Mm.
Nikaona vijana wale ndio watuma gharama zito wananiandikia message kwenye Facebook, wameona mtu wangu waliniandika, wanasema Baraka ametutuma tukutukane.
Eh.
Nikasema yes, tukaneni, mtaishia jela. Mimi soma Locha, nimesoma, nimefanya kazi ya tisi usalama wa taifa kwenye kitengo cha kumlinda rais.
Mm.
Kwa hiyo mimi sio nimetoka mtaani barabarani, watu wawili mimi na Mbogo tumekuja mkoa wa Rukwa kwa sababu maalum.
Mm.
Kwa hiyo mtu atakuja hela nyingi sana, alafu sitatumia nguvu nyingi, tutafanya tu mkasi Victor anaondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi jimbo sigawi, na nimemwambia waziri mkuu, tafadhali msigawe jimbo, nataka nionyeshe watu nidhamu. Mtu anayepanga safu anajisumbua, labda niwe nimekufa, hakuwepo pale, mimi ndio nitakuwa naongoza kila siku ngazi ya wilaya na mkoa.
Haya, asante,
Kwa
Na okay.
asante, asante,
hiyo ningekuwa kama mimi eti ndio natafuta ubunge.
asante. Huyo bwana amesema mambo ya muhimu matatu. Jambo la kwanza, amesema yeye amefanya kazi kitengo cha kumlinda rais Ikulu, yeye ni usalama wa taifa. Jambo la pili, amesema yeye jimbo hagawi, na amemwambia waziri mkuu kwamba jimbo lisigawanywe na mtu yeyote anayecheza naye yeye ni mafia. Huyu, hii sauti ni ya mtu anayefahamika na sasa ni naibu waziri utumishi na utawala bora, anasimamia mambo ya idara ya usalama wa taifa na watu wengine. Imechezwa, iko kwenye public domain. Kwa nini pamoja na mambo mengine yote tumezunguka kwenye operation ya no reforms no election? Ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Katiba ya nchi yetu ibara ya 8 nitawasomea, inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Namba 2,